Ambayo kwanza kabisa niseme kwamba ni hospitali ambayo kidogo majengo yake umeona yalianza kuwa chakavu, lakini tumeletewa fedha milioni 300 kujenga jengo la huduma za dharura EMD, jengo ambalo lile jengo litakuwa linaweza litaokoa maisha ya watu wengi sana, kwa sababu kuna mitambo ya kisasa itafungwa mle ndani. Lakini tayari hivi ninavyoongea na wewe, tayari fedha zimetengwa kwa halmashauri ya wilaya ya Bukombe kupeleka watumishi wasiopungua 18 kwenda kujifunza, ili watumishi sasa watakuwa wanatoa huduma za dharura pale kwenye hospitali. Utafiti ulifanyika nchi nzima, wakasema kutokana ajali na magonjwa mengine mengi, watu wengi wanaugua, wanapoteza maisha kwa sababu wanapoingia katika wodi zetu hizi kwenda kupata huduma katika mfumo wa kawaida, ilikuwa inaonekana kwamba pengine uchelewaji na vitu vingine na vifaa vya kisasa kukosekana, wanaweza wakapoteza maisha. Lakini kwa kufunga EMD sasa, kwa kujenga EMD, manake ni kwamba huduma hizo dharura zinaenda kutolewa kisasa kabisa, na zitakuwa tunategemea kwamba maisha ya watu wengi yataokolewa kabla ya kuanza kwenda kwenye uangalizi wa kawaida katika maodi yetu mengine. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, hii milioni 300 imejenga jengo zuri linapendeza kama jinsi ambavyo linaonekana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru watu wote waliojitolea usiku na mchana kufanya hii kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. CMT, CHMT, kamati ya usalama, watu wote, waheshimiwa madiwani, watu wote ambao wanatembelea, lakini wananchi na watumishi wote wa hospitali yetu tunawashukuru sana. Kana kwamba hilo halitoshi, katika bajeti ya mwaka huu naongea, baada ya kuona kwamba sasa tumepata jengo la dharura, lakini majengo yetu ni chakavu na hayawezi kumudu, tumeweza kueleza serikali yetu sikivu imetuletea shilingi milioni 900, ambazo shilingi milioni 900 zinakwenda kufanya ukarabati katika hospitali yetu ya wilaya ya Bukombe. Haya ni mafanikio makubwa yametokea katika kipindi kifupi sana cha mwaka mmoja. Kwa kweli tumefanya maendeleo ya mchaka mchaka katika wilaya ya Bukombe. Na ndugu mtangazaji, sisi tunachosema hiki, dhana nzima ni nini? Tunajipambanua kwamba halmashauri ya wilaya ya Bukombe ama wilaya ya Bukombe tunataka kuwa shamba darasa la jinsi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na jinsi ya kusimamia maendeleo. Tumejipanga na tuko tayari kwamba tutasimamia kikamilifu na kuhakikisha kila shilingi ya serikali inayoingia katika halmashauri yetu basi inaweza kuelezewa imekwenda wapi na imefanya nini. Kana kwamba hiyo haitoshi, kuna vituo vingine vya afya vimejengwa. Umeweza kuona Namonge kituo kimejengwa vizuri sana, milioni 600 zimepelekwa pale. Na hii yote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye tumejenga kituo hicho kizuri sana, lakini tumepewa milioni 300 tena. Hizi milioni 300 za tozo tumepewa kujenga kituo cha afya cha Bufanka. Na hizi milioni 300 za awali, tunategemea tena tutapewa milioni 200 ili kukamilisha milioni 500, tujenge kituo kizuri sana. Tujenge kituo kama vinavyojengwa vituo vingine vilivyo vizuri sana kwenye maeneo mengine kama vile Ushirombo, Bufanka, Namonge na maeneo mengine. Lakini tumepewa milioni 150 kumalizia zahanati mwaka huu wa fedha ambazo ziko tayari kwa ajili ya kutoa huduma. Ng'anzo, zahanati ya Ng'anzo, Selamila, Ikalanga, zote hizi ndani ya mwaka huu zitaanza kutoa huduma. Lakini kuna Liamba Mgongo, hizi zote zinaanza kutoa huduma. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa sana na hatua kubwa ambayo inapigwa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bukombe. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge ambaye mara kwa mara amekuwa akija akitutia moyo na amekuwa msemaji mzuri wa kuulizia namna gani ni jinsi gani, hata kama anashindwa kupata nafasi ya kuja mara kwa mara kwa sababu ya majukumu mengine, lakini mara nyingi amekuwa akija akiona changamoto zetu na kutusaidia kuona namna gani anazibeba kuzipeleka serikalini akishirikiana na waheshimiwa madiwani.